Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, leo nimekuja kukuletea story moja kali sana ambayo imekuwa ikimhusu NASEEB JUNIOR, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia mtoto huyu hapa amekuwa akihusishwa na yule babu yake ambaye ni Nyange, mzee Nyange, Abubakari Nyange, Salum Nyange, ambapo mbea mmoja hivi bwana aliweza kuposti picha nne ambazo zikimuonyesha Diamond Platnumz kulia kwa mzee Nyange, lakini pia chini kulia kwa NASEEB JUNIOR, ambapo watu wengi wakisema kwamba NASEEB JUNIOR ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana sana na babu yake mzee Nyange. Kitu hicho hapo bwana kinawezekana kikawa na ukweli ndani yake, lakini pia kinawezekana vile vile kisiwe na ukweli ndani yake, kwa sababu tunajua siku zote bwana vitu hivi hapa vimekuwa vikizungumzwa sana kwa one way or another, kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na maisha yake. So bwana, wewe unaonaje kutokana na kitu hiki hapa ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa NASEEB JUNIOR ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana na Diamond Platnumz, lakini pia this time pia wanasema kwamba NASEEB JUNIOR ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanana na mzee Nyange. So ndivyo iko hivyo, na kama hivyo picha ambavyo unazidi kuziona, kila kitu kinaonekana kabisa kikiwa wazi na kila mmoja akionekana kabisa kweli inawezekana kitu hiki hapa kina ukweli ama kisiwe na ukweli, lakini bado jambo kubwa litabaki pale pale. Je, kweli Diamond Platnumz sio baba halali wa mzee Abdul? E bana, kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wanatamani sana kukijua. Haya mambo yote haya mengine bwana, watu ndio wanatamani kuyajua, lakini si sana. Lakini wanachotaka kujua wao ni swala tu la Diamond Platnumz, lakini pia na mzee Abdul kuweza kuwa sawa, kwa sababu kama vile sasa hivi kunaonekana kukiwa na mparanjiko, lakini kila kitu kimekuwa hakieleweki kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia hakieleweki kwa upande wa mzee Abdul. So tunaweza kuona kabisa moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana basi ni kwa upande wa mzee Abdul. Mzee Abdul ni moja kati ya watu ambao lazima waumie sana kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, lakini pia hatujajua Diamond Platnumz kwa upande wake atakuwa na situation gani, kwa sababu Diamond pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima waumie na lazima wa feel bad kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa kwa upande wake yeye, lakini kwa upande wa baba yake ambaye kwa sasa hivi mama yake ameweza kusema kwamba huyo hapo sio baba yake. So unaweza kuona there is a lot of things ambazo zinaendelea, watu washaanza kupambanisha tena watoto wa Diamond Platnumz jinsi walivyofanana na mzee huyo hapo. So unaweza kuona vitu vingi sana vimeendelea kutokea. So bwana, watu wangeweza kuongea kila kitu, lakini pia watu wengi wanaona ni jinsi gani ambavyo NASEEB JUNIOR ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana sana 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 na babu yake ambaye ni mzee Salum Nyange, na watu hapo ndipo ambapo wakaweka picha hizo hapo nne kama ambavyo unaweza kuziona, huyu wa kwanza ikiwa mzee Nyange, lakini wa kulia hapo akiwa ni Diamond Platnumz, lakini pia chini unamwona Diamond Platnumz na NASEEB JUNIOR. So kila kitu bana kimekuwa kikionekana wazi kabisa, na watu bana wangekuwa wakifanana wawili wawili, lakini katika swala hili hapa la Diamond Platnumz na baba yake Nyange basi limeweza kuleta mauzauza mengi sana, na kila mtu amekuwa hataki kuelewa kabisa kitu gani ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wake yeye, lakini pia kwa upande wa baba yake. So kila kitu sasa hivi kimekuwa kikisubiriwa kuonekana ni kitu gani ambacho kitaenda kuhappen baada ya mambo yote haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia mzee Abdul na maisha yake yote. So bwana, ni kama vile jambo ambalo linaenda kufanyika leo pale Clouds FM na miradi yayo ni kama vile bado halijaeleweka, na kitu gani ambacho anaenda kuongea Alikiba bado hakijawekwa wazi kwa upande wake, na kila mmoja amekuwa akisubiri na kutaka kujua kitu gani ambacho kitakwenda kuhappen. Lakini ndio hivyo, King Kiba mwenyewe ameshare wa Alent fans wake ili waweze kucatch on katika Amplifier pale Clouds, lakini pia akiwa na Millard Ayo. So vitu ni moto sana na kila mtu amekuwa akitaka kusubiria kwamba kitu gani ambacho kinaenda ku happen kwa upande wa Alikiba, lakini pia kwa upande wa kila kitu. Lakini pia Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kugusia kitu fulani kutokana na situation ambayo inaenda kutokea kwa Alikiba kwamba kuna neno na inahusiana na mahusiano. Sasa hatujajua mahusiano nyimbo ama mahusiano maisha yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwenye mabano na kila mmoja amekuwa akitaka kukisubiria na kutaka kujua what is going on. Tanasha Donna bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakisifiwa sana kwa kila kitu, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipata respect, lakini pia kila mmoja amekuwa akizungumziwa tofauti tofauti kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasichana ambao wako very very well na wako vizuri sana kusema za ukweli, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi sana, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart na pia akieleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini watu wengi wakimsifia sana na kumuita ni mmoja kati ya mabinti ambao ni warembo kusema za ukweli, na kitu hiko hapo kimekuwa hakijifichi na kimekuwa hakijipingi kwa sababu kila mtu amekuwa akimuona the way Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiishi maisha yake, unaweza ukakubaliana na mimi hapa na unaweza ukaona kweli watu kitu ambacho amekuwa akiongea kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, lakini pia urembo wake, basi wamekuwa hawakosei kabisa, wamekuwa akiwa sawa na mtu yote lazima pia angekubaliana na mimi kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact. So bwana, kila kitu ambacho kimeweza kutokea katika familia ya Diamond Platnumz, kila mmoja ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kujifunza sana na ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa ku appreciate kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika mahusiano, kwa sababu watu wengi wangeweza kutelekeza watoto kutokana tu na vile ambavyo wangeona labda hali ya maisha ingekuwa mbaya au kitu fulani kingeweza ku happen kwao. So kitu hicho hapo ndo kingeweza kuwa kibaya sana, ambacho kusema za ukweli bwana, moja kati ya watu ambao wameweza kuleta gumzo kubwa sana basi ni kutokana na vile ambavyo Baba Diamond Platnumz aliweza kukataliwa na familia ya Diamond Platnumz, ambapo mama yake aliweza kukataa katu katu kwamba Diamond Platnumz yule pale si baba yake, na kitu hicho hapo kimeweza kuleta mambo mengi sana na kila mtu akaweza kuongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation hiyo hapo, ambapo kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz na Mzee Abdul basi ni vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikiumiza sana watu kichwa na kila mmoja amekuwa haelewi afanye kitu. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusogezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia chochote kile, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu hizi hapa zote bana. We are live on Trends, mwambie mwenzako kwamba bana Da Live yupo kwa ajili yenu.